Ongezeko la bei ya mafuta kwa sasa imefikia alama ya juu zaidi katika historia ya Kenya, imesababisha sintofahamu baina ya washikadau husika katika sekta ya uchukuzi. Wananchi hao wakilalamikia jinsi hali ya maisha inavyoendelea kupanda na kuwa ngumu kutokana na bei ghali ya mafuta.
Wangeonea wananchi huruma kwa sababu wanafinywa sana, na si mafuta peke yake, ni kila pahali. Hata kendo unakuta shilingi 15, Rumandi pia unakuta shilingi 15, hiyo tulikuwa tunanunua kwa shilingi 10.
Juu. Unga imepanda, kila kitu imepanda. Ndio aketi chini, wananchi wameumia. Kuna wengine wanakufa na njaa tu, mtu hana kitu ya kula. Sasa utakula nini? Mkono mtupu huwezi lamba.
Madereva wamesalia kusubiri kwa wakati kupata abiria baada ya nauli kupandishwa. Wasafiri kwa upande mwingine wanahofia bei kubwa ya nauli ikilinganishwa na hapo awali.
Kama sisi hatutapata makastoma, makastoma maisha. Hata ukiangalia hii stendi wenye unaona hapa, hakuna mtu hata moja hapa anaingia gari. Hii gari imeingia hapo saa 6 na inaenda Kitui. Ile ingine imeingia pale saa 2 inaenda Kitui, na kuna zingine zinaenda Nairobi, ile ingine inaenda Kathiani na makastoma hakuna.
Abiria ukiwaambia waongeze pesa, hali imefika, wanasikia ngumu kwa sababu pia hao wanafinywa.
Aidha, wengi wametaja hali ngumu ya maisha wanayopitia kwa sasa kuwa imesababishwa na bei ghali ya mafuta iliyopelekea bidhaa muhimu kama vile vyakula kupanda, huku wakiomba serikali iingilie kati na kuangalia maslahi yao, kwani wengi ni wafanyabiashara wanaotegemea bidhaa hii ambayo bei yake inaonekana kupanda muda si muda.